Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Somo langu linahusu habari ya majaribu. Lakini mwanzo nitaanza na swali. Ni nani adui yako wa mafanikio? Pengine ni majaribu, sijui, mimi sijui. Lakini tutaomba baada ya fundisho hili ili tuzidi kuimarika katika imani. Amen. Kama ilivyo kawaida yangu, huwa napenda kuendelea kukumbusha mwana wa Mungu siku zote. Tunapomalizia semina ya maombezi ya mwezi huu wa 9 ambao tuliita kinabii kwamba ni mwezi wa kutarajia mambo makubwa, ni lazima uamue kufanya kitu au ufanye jambo litakalofanya siku yako inayofuata na mwezi unaofuata kuwa wenye afya njema na baraka, amani, furaha siku zote. Mwezi unaokuja utakuwa ni mwezi wa kufanya kitu. Maana tutapata portion leo, si mwezi unaisha, na ulikuwa unazungumza kutarajia mambo makubwa. Mambo makubwa tuliyoyatarajia Mungu ametupa. Tunaenda kufanya kitu. Tunaenda kufanya, ni mwezi wa kufanya kitu. Maana mwezi huo umebeba jambo lako. Mwezi huo umebeba jambo. Sijui kama mnaelewa. Wewe andika, ukiona nimesema kitu nilikuwa sijakipanga mimi kukisema, lakini nimekisikia nikisema. Hayo ndio majira ya kukupa uhakika wa mwezi unaokuja na mwezi huu tunaomaliza. Mwezi wa kufanya jambo au mwezi wa kufanya kitu. Kuna kitu unaenda kufanya. Amen. Sikiliza mwana wa Mungu. Kitu hicho kitakupa afya, amani na furaha. Amen. Mimi napenda sana kuanza mwezi vizuri, kumaliza mwezi vizuri, kuanza siku vizuri na kuimaliza. Mimi wasipendi mtu akuniingizia virusi kwenye moyo wangu. Na wewe usipende mtu akuingizia virusi, na kama una tabia ya kuingizia watu virusi, uache. Na usipende kupokea vitu vibaya. Tunapomaliza mwezi huu, na hii ni semina ya mwisho ya mwezi, tunahitaji tumalize vizuri, tuanze mwezi vizuri wa kufanya jambo au kufanya kitu kitakacholeta amani na furaha kwenye maisha yako na kujenga afya yako. Wakati mwingine majaribu tunayatafuta wenyewe. Majaribu sio ya shetani. Majaribu mtu anayatafuta mwenyewe. Migogoro huwa haianzishwi na mtu aliyeko nje. Unaianza mwenyewe, inakuwa ndani yako mwenyewe. Na watu walio na migogoro mara nyingi hupenda kuchokonoa watu ili kutafuta makosa. Ili umalize mwezi huu vizuri, uweze kupata afya, amani na furaha kwa kile unachokwenda kukifanya kitakachosababisha amani na furaha kwako. Epuka mambo ya kusababisha virusi. Leo tutafukuza virusi vilivyomo kwenye akili yako. Migogoro Somo la migogoro, kutatua migogoro. Na baada ya kujifunza swala la kutatua migogoro, ndio maana mimi nikapenda kuwa problem saver au solver, mtu ambaye anaweza akatatua matatizo ya watu wengine. Na wewe miongoni mwa watakaotatua matatizo ya watu, usiwe problem creator. Kuna watu wanaosababisha migogoro. Anaamka asubuhi, baada ya kukusalimia anaanza kukutukana au analeta matatizo kwako. Mimi mara nyingi ninapokuwa ofisini huwa namwangalia mtu anavyoingia, najua huyu kaja kwa shida na kuna mtu anayekuja kwa heri. Wa shida unamuona kabisa anavyokuja. Kwanza anaanza kukuambia za uzima. Ukishasikia mtu anakuambia za uzima, kitakachofuata hapo, baba, nina matatizo. Namwambia sijanywa chai. Sijanywa. Sasa mimi unanipa matatizo au unaniletea chai? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ni mwezi wa kufanya kitu kitakachosababisha afya yetu, amani yetu na furaha yetu. Yaani katika maisha unahitaji kuwa mtu mwenye furaha, na furaha ni Mungu, amani ni Mungu. Haleluya. Nataka leo tuweze kupata tiba ya migogoro iliyoko ndani ya akili. Migogoro ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukakaa peke yako, lakini ukawa na mgogoro ndani. Mgogoro ni kule kutokujikubali juu ya hali yako ulionayo, na unaona watu wengine ndio wanaosababisha matatizo. Huo ni mgogoro namba moja. Mgogoro ulioko ndani yako unasababishwa na mawazo yako ya kutokubali jinsi ulivyo na kile kidogo ulicho nacho. Biblia inatuambia turidhike na vile tulivyo navyo. Kama hatuwezi kuridhika na kile kidogo tunachokipokea, tayari tunatengeneza migogoro ya ndani ambayo baadaye itatoka nje. Maanake ukiwa na matatizo utaanza kuambia wengine kwamba hawakupendi, hawakuhurumii. Ukiona unajihurumia, maana yake una migogoro ndani. Sisi hatujaumbwa ili tujihurumie na hatupaswi kuhurumiwa. Mimi sio mtu wa kuhurumiwa, wala sihitaji unihurumie. Haleluya. Sasa tunapomaliza mwezi huu, kwa sababu Mungu ametupa vitu vingi ambavyo tumevipata kama baraka kutoka kwake, viwe vya kiroho, viwe vya kimwili, tunahitaji kufanya kitu kitakachorejesha afya, amani na furaha. Mwezi ule unaokuja ni wa kufanya kitu cha kukufurahisha. Ufanye kitu ambacho unapenda, uishi maisha ya uhuru, maisha ya kumpenda Mungu na kumfurahia Mungu, kwa sababu kuna kitu tunakifanya ili tuweze kumfurahia Mungu. Haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu anatupa maneno haya? Tunapoanza vizuri na tunapomaliza vizuri, tunatafakari neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni, na tunahitaji kulikiri neno hilo siku zote za maisha yetu ili litujengee amani na furaha na afya. Afya haipatikani kwa sababu tunawaombea. Afya inarejeshwa kwa wewe kufanya kitu kitakachofanya amani yako ya moyo wako kurejea, kitakachofanya furaha yako kurejea. Si kwa sababu unaombewa, ni wewe mwenyewe. Conflict is within, yani mtu mgogoro unakuwa ndani. Haleluya. Ngoja niwaambie wakina mama, wanapenda sana kuwatania habari za nywele hizo. Unajua nywele tu ni mgogoro huo. Narudia, nywele hizo ni nini? Unapoanza kuongeza kitu kingine ukasema pengine watu hawanioni, ngoja sasa niongeze, tayari unatengeneza mgogoro. Mgogoro ni kutokujikubali na unataka watu wakuone. Kuna watu wanaishi ili watu wawaone. Wananionaje? Wewe wakuone nani?
Kuwezesha kufanya kitu kitakachokurejeshea afya. Haleluya! Ukianza vizuri siku yako, utamaliza vizuri siku yako. Ukianza vizuri mwezi, utamaliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeepukana na migogoro ambayo ingekuletea matatizo mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi. Na mwezi unaokuja, kwa sababu ni mwezi unasema tufanye kitu kitakachorudisha afya, amani na furaha. Unajua katika maisha yote ya mwanadamu, kuwa na amani, kuwa na afya, kuwa na furaha. Hakuna kitu kingine tunachokitafuta. Mtu mwingine anajenga nyumba awe na furaha kwa sababu amejenga nyumba anayotaka. Mtu mwingine ananunua gari kulingana na yale matamanio yake na shauku zake. Jana tuliomba kwamba ninataka niwe na shauku juu ya Mungu, si ndio? Ili awe Mungu shauku yangu, na ndio furaha yetu. Tukiwa na Mungu tunakuwa na furaha, tunakuwa na amani, tunakuwa na afya. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu, maadui zetu ambao wanaweza wakachangia kwenye huo mgogoro ulionao, kila siku wamekuwa wakitafuta siku kwa siku uanze vibaya. Usipoanza vizuri, maana yake wamepatia, na ukimaliza vizuri, maana yake wameshinda, wameshindwa. Sikiliza mwana wa Mungu, leo ni lazima tuangalie maadui zako wa maisha yako wanataka nini na wamekuwa wakitafuta nini kwenye maisha yako. Wanapotafuta bila kufanikiwa, au wewe unapotafuta bila kufanikiwa, kuwajua maadui zako ambao wanasababisha migogoro itoke ndani. Leo hiyo migogoro ulionayo tutaiondoa, na nitafundisha somo kama la ushauri tu, baadaye tutaomba. Mara nyingi watu wanazungumzia habari ya majaribu, na ningefundisha habari ya majaribu direct, watu wengi wangesema hilo limenigusa mimi, lakini hawajajua yale majaribu yameanzishwaje au yameanzaje, yako ndani yako. Maana mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, kwa mawazo yake mwenyewe. Chakula maana yake tumekuja kupambana au kufanya vita. Yesu anasema kesheni, msilale. Kukesha ndio huku tunakuja hapa, tunapigana vita, tunasimama kwenye nafasi, tunajua, tuna search. Mimi nimekuwa nikiona vitu vingi, wakati mwingine naweza nikanyamaza. Ninanyamaza kwa sababu sitaki kusababisha mgogoro ndani, sitaki kusababisha magonjwa ndani. Maanake nikianza kuwaza juu ya maadui ninawaona na vitu vinavyoendelea ndani ya kanisa au ndani ya watu ambao wako karibu, tayari moyo wangu utaukaribishia maumivu. Pale unapoumia na kuwaza sana juu ya matatizo, ndivyo unavyotengeneza maradhi kwenye mwili, na magonjwa yatakuja hapo kwa sababu wewe ni dhaifu. Utapoteza amani yako, utapoteza furaha yako, basi mwili wako unakuwa ni kikapu cha kubeba matatizo. Leo, sema leo, tutafanya vita. Tunafanya nini? Kuhakikisha maadui zetu, hata kama ni ndani ya moyo wako kuna mgogoro, uambie mgogoro ukome leo. Tufanyeje? Ukiona mtu azeeki, maana yake kuna vitu ambavyo amevikwepa. Unavikwepaje? Ni kuachilia vitu, hata kama ni vibaya, usikubali viingie ndani yako vikujeruhi. Usipokee vitu kutoka Usiniambukize virusi, usiniambukize, sitaki vya kuniharibu. Acha mimi nifanye kazi ya Mungu. Pili, ukiongea sana na kuacha, na nikikuacha naoa. Siku hizi ni baba baba, anajua anafanya, uniache nifanye kazi ya Mungu. Mimi sijanunuliwa na mtu, mimi ni mali ya nani? Nampenda sana mama yule sana, lakini sitaki virusi, sitaki aniibie amani yangu, furaha yangu, na wewe usiniibie amani yangu wala furaha yangu. Acha nifanye kazi ya Mungu, nianze kuwaza matatizo yako wewe. Watu wanabebaga matatizo ya watu, wanabeba. Ukianza kubeba matatizo ya watu, maana yake unatafuta migogoro ya nje, ya kwako umeshindwa kuimaliza, unaingiza migogoro mingine. Magonjwa unayoyaona hayaji kwa sababu yapo, yanakuja kulingana na ndani humo kulivyo. Kuna vita humo ndani. Sasa umejeruhiwa, ndiko magonjwa yanakohamia, maradhi yanakokuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ambao tumefundishwa saikolojia na masuala haya, mimi kwanza mpaka ujue nikasirishe, una kazi kubwa sana, sijui nifanyie nini. Kwanza ninacheka mimi ninapoona unafanya, najua huyu bado mtoto huyu, hajakuwa huyu, kuna tatizo humu kwenye kichwa. Haleluya! Nataka ubadilike, uwe mtu mzima, ukue, uanze kuona mambo kwa jicho la tofauti. Vitu vingine unatakiwa kuneglect, vitu vingine unatakiwa uviachie, visikusumbue. Maisha ya watu wengine yasikusumbue. Fanya kinachokufurahisha, fanya kitu kinacholeta amani, fanya kitu kitakachojenga afya yako. Kuna mtu yaani siku moja nilikuwa nafundisha, mtu mmoja alikuja kuniambia, baba, mume wangu mpaka chooni ananifuatilia. Mwanaume ukianza kumfuatilia mwanamke utakufa dakika moja. Yaani hao sio kufuatilia. Alikuwa akiingia bafuni anaenda kukaa mlangoni pale kusikiliza, asikia anaimba, anamuuliza unaongea na nani? Utakufa. Kumbe ameweka redio, anaenda kuoga na ameweka unaongea na mwanaume. Kuna wengine akitoka ameenda kununua mboga sokoni, anarudi kumkagua. Utakufa na ugonjwa pressure. Wakati unamchukua ulipewa kufuli wewe. Unajua wanaume wengine yani akili zao zimekuwa mbovu kama nyanya mbovu. Wanawake sasa na simu, ukiweka simu kesha kimbia kufungua, ili mradi aone message ya jina la mwanamke, kosa. Sisi tunatumiwa pesa na wanawake mara tena, mwanaume ametuma pesa kwa jina la mwanamke, mke wake anaanza ehe, pesa hii bwana, we funga hilo domo. Ukitaka kuvunja ndoa yako, anza kufuatilia vitu vya ovyo. Ni migogoro hiyo, migogoro. Mimi wanawaambia sijawahi kumuomba mke wangu simu yake, hata kuifungua, hata kujua kilichomo, sina habari nacho. Sijawahi kumuomba hata shilingi moja, kumwambia mke wangu sasa mimi sasa sina hela nitumie hata 50,000. Sijawahi. Sijawahi kumuuliza mshahara wake ni shilingi ngapi, na sasa hivi amestaafu. Sijawahi kuuliza kiinua mgongo amepataje hapana. Sijawahi, na wala sina mawazo, kwa sababu wakati namuoa hakuwa na kiinua mgongo.
Kuna wanaume wengine wanawafanya wake zao wakonde. Fanya mke wako anenepe bwana. Yaani mimi nikiona mwanamke amekonda huwa nalia. Ni kweli au sio kweli? Nimesema hivi, mwezi unaofuata wa 10 ni mwezi wa kufanya kitu kitakachorejesha afya, amani na furaha. Mfurahishe mwenzi wako, kama ni mume mke, mfurahishe. Kwani tuko duniani hapa kama vita? Tuko duniani kama gerezani? Tuko hapa duniani kwa ajili ya kumfurahia Mungu na utukufu wake. Haleluya. Tuko kwa ajili ya kufurahia maisha. Mimi mara nyingi nawaambia wachungaji, ni kweli tunakemea dhambi. Lakini sasa wewe kila mahubiri yako ni dhambi. Watu wamekuja kwa sababu ya dhambi au wana mahitaji? Wamekuja kwa ajili ya dhambi au kwa ajili ya nini? Ya? Kwa sababu mahitaji ndiyo maisha, sio dhambi ndiyo maisha. Dhambi zitaisha ukishapata mahitaji yako. Ukishapata mahitaji unawaza dhambi tena? Eti unaweza ukawaza kuiba, unaweza ukawaza kuiba. Si kila kitu unacho. Dhambi ya wizi itakuwepo, mawazo mabaya utakuwa nayo, si umejitosheleza? Unajua watu wana roho ya kichawi. Mchawi anaweza akamuua mtu hata kama hana faida naye, ili mradi afe. Na wachawi wana migogoro kweli, na ndio wanaotengenezaga migogoro. Nenda kwa mganga, atakwambia anayekuroga ni mjomba wako. Unaanza kumchukia mjomba wako wakati mjomba wako hahusiki, wakati anayekuroga ni yeye huyo huyo aliyekwambia mjomba wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutapambana na maadui tutakaowajua leo. Ukishamfahamu adui yako utamuua kabisa. Na ndani yako humo ndani kama yumo adui utamtoa akimbie na kuwasha moto. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwa. Gayo inawezekana alikuwa anaumwa, na ndio maana alimuombea mafanikio katika mambo yote, awe na afya kama roho yake ilivyofanikiwa. Kiroho alikuwa mzuri, na wewe unaweza ukawa mzuri, lakini ukawa na migogoro kiroho, ukawa unampenda Mungu, unafanya kazi ya Mungu vizuri, unatoa sadaka, hukosi kwenye ibada, usiku na kesha, lakini katika mambo yote bado hujafanikiwa, afya bado hujafanikiwa. Leo vyote vyote virudi. Utapona uponi? Unapona uponi? Unajua wakati mwingine tunaweza tukafikiri Mungu yuko mbali. Mungu hakai karibu na dhambi. Na dhambi ni mawazo ambayo yanasababisha matatizo ya migogoro moyoni. Kama Mungu anakaa moyoni, wewe huku ndani kunafanya vita, Mungu atakaa? Mungu anakaa mahali palipo na amani, palipo na utulivu, palipojaa neno lake. Haleluya. Nimesema hivi, hakuna mtu asiyekuwa na adui au maadui kwenye maisha yako. Basi usibweteke, jipange, usijiachie, jipange, maana tunaenda kufanya vita kwa gharama yoyote ile bila kujali chochote tutakachokutana nacho. Haleluya. Sijui mnanielewa? Unajua naongea polepole leo kwa sababu nataka nikushauri. Migogoro ulionayo moyoni iondoke. Uanze kujikubali kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nina haki zangu, napaswa kuishi. Maanake wewe lazima ujiwekee ile lifestyle yako, yani maisha unayoyataka. Kila mtu hapa ana maisha anayotaka. Usipoyatengeneza maisha unayoyataka, Mungu hawezi kuintervene, hawezi kuingilia kati juu ya kile unachokitaka mpaka utake mwenyewe. Ndipo Mungu Na akili yako. Nafanya kile ambacho kinanifurahisha, kinachonipendeza na kinachompendeza Mungu. Ukitafuta migogoro utakufa haraka au utazeeka. Na ukianza kuzeeka, sisi wa baba tukianza kuona nani mashavu yanakuwa batabata, halafu matiti yanafanana kama kanda mbili. Ndio sasa unaenda saluni unakupaka rangi, unakuwa kama nyumba. Juzi sijui nilikuwa nimeenda wapi. Nilikuwa wapi? Nilikuwa benki juzi. Sasa nimekaa foleni hapa, kamama fulani nikazee, lakini kamepaka unga usoni kwa kisali. Nikakaangalia, huyu ana matatizo sana hapo nyumbani. Wana wa Mungu, ili tupone, kitu cha kwanza ni kuanza vizuri siku na neno la achana na kufuatilia fuatilia waume zenu, mtakufa. Na mkifa, sisi wanaume huwa hatuchelewi kuoa. Hakuna mwanaume ambaye haowi. Yaani ukifanya visa vituko, mwanaume kuchukua bebi haraka sana. Pia kufa ni rahisi, na wewe unaweza ukamuua mume wako haraka kwa sababu ya msongo wa mawazo, maneno. Unajua maneno ni kama nyungu, maneno ni kama mawe yanagonga kwenye moyo. Sasa kama mwanaume sio shujaa, hajazoea maneno. Sisi tulishasikia maneno mpaka ya ukisema yanaishia huko huko. Mimi wasipaniki hata siku moja. Usikubali kupaniki, utakufa. Na wanaume wengi wanakufaga haraka kwa sababu ya maneno, dundwa kweli kweli. Mtu mwenye mgogoro anataka kuambukize matatizo yake, uyabebe matatizo yake, ana matatizo yake ya ndani. Leo yapone, leo mpone. Haleluya. Adui yako hana mzaha kwenye maisha yako, wala hana utani kwenye maisha yako. Kila wakati anamaanisha kukuangamiza. Jambo la kwanza linalosababisha migogoro kwenye maisha yako ni adui aliyeko ndani yako ili akuangamize. Kifo hakiji kama kifo, magonjwa hayaji kama magonjwa, yanaanzia ndani ya moyo. Vita inaanzia moyoni. Haleluya! Hakikisha na wewe unapopata nafasi ya kumpiga ama kumshambulia, usiridhike tena, mpige, mshambulie kweli kweli mpaka aonekane ameshindwa na asionekane tena kwenye maisha yako. Kill them. Kill them, maana yake waue. Migogoro yote unatakiwa imalize. Migogoro yote unatakiwa uifanyeje? Uiue. Kwa mfano, chukue mfano, nilikuwa namsikia mama yule anatoa ushuhuda au upendo, wale walioenda kwa waganga kabisa wakafanya vitu. Unajua, kutokujiamini ndiko kunakokupelekea uende kwa sangoma. Ni kweli, sio kweli? Kutokujiamini na kutokujiamini huko kunakupelekea uwe mbali na Mungu. Unapokosa ulinzi wa Mungu, ukaribu wako na mahusiano mazuri na Mungu, ndipo unapojiona kwamba una ulinzi, unakuwa insecurity. Ile insecurity ni kujiona wewe ni mtu ambaye huwezi kufanikiwa, Na wala huwezi kufanya chochote mpaka uende kwa sangoma ili akutengeneze, akufue. Waganga wote ni ng'ombe wa Masai, wanakunya hapo hapo, wanalala hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepoteza pesa zao mpaka wamefilisika, ni migogoro ya ndani. Leo tutapona migogoro, hatuponi? Yaani nataka watakao nisikiliza redioni, kwenye YouTube wapone. Wafanyeje? Pone. Unajua swala la migogoro sisi huku Afrika hatulijui, lakini wenzetu kule Ulaya wana maofisi ya kufanya ushauri juu ya migogoro na wanalipwa, wanaitwa counselors. Yeye ana ofisi yake, watu wanakwenda asubuhi kumweleza matatizo, alafu anaanza kusikiliza. Mtu anaongea mpaka analia, unamsikiliza mpaka analia, akimaliza unamwambia umemaliza kulia, eh, sasa ngoja nikufute machozi. Unamfuta machozi hapo, unamletea na soda kama ni soda au maji, lakini kalipa hela. Yaani wewe ili uweze kukamaliza matatizo yako mpaka ulie. Ukiona mtu analia, anataka uchungu utoke mle ndani. Siku hizi humu watu hawalilii, eti wamepona, si ndio? Ila kuna vimigogoro vimo humu. Leo mtapona mbone? Nataka Mungu atusaidie ili tuweze kuonekana sisi tu huru, tuliokombolewa kwa uhai wa thamani wa damu ya Yesu. Ni kukubali kwamba kazi ya ukombozi ilishakamilika na sisi kuendelea kutembea katika neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yetu, badala ya kuendelea kuishi kwa mashaka, migogoro, matatizo. Haleluya, haleluya. Adui yako hana mzaha wala hana utani, anamaanisha. Sisi tumaanishe. Jana niliwaambia simama kidete. Sijui kidete ni kilugha gani? Usimame umaanishe. Kama wewe una migogoro humo ndani, unaanza kurushia watu maneno, mume wako, mke wako, watoto. Mtu mwenye migogoro ni mtu hatari sana, anaweza akafanya jambo ambalo yeye hakulikusudia. Ukiona mtu anaenda kuchukua kitu cha mtu bila kujali kwamba nini kitakachotokea, au mtu anaiba bila kujali matokeo ya kile anachoiba, ni kwa sababu ya migogoro iliyoko ndani. Unajua kile unachokifanya leo kina matokeo baada ya miaka mingine ijayo. Mimi huwa napenda kushauri watu tena kirahisi, tunamwambia hiki acha, alafu anakuambia mimi siachi, mimi nimeona hivi, unamwacha. Lakini hatari na hasara atakazokutana nazo ni kubwa zaidi. Ni bora ungesikiliza ushauri. Biblia inasema palipo na washauri mambo huthibitika. Maana ya kuthibitika ni kukaa salama katika yale matatizo ambayo yangekuja yakakuingiza kwenye gharama. Leo gharama hizo ulizokuwa unataka kuzilipa hutazilipa tena, maana yake utapona. Nataka mimi leo niwashauri ili uweze kupona na adui yako wa mafanikio ni migogoro yako iliyoko ndani yako. Haleluya. Nimesema hivi, kill them, usiwaache. Usiachie kitu chochote kushika moyo wako. Usihangaike na vitu ambavyo vitakupotezea afya yako, vitakupotezea amani yako, vitakupotezea furaha yako. Furaha ni baraka ambazo Mungu ametupa. Marekani walianzisha makanisa ya kucheka. Hamjawahi kusoma kuona eh? Yaani mnaingia mle kanisani mnacheka mpaka mnalia. Yaani watu wana migogoro mpaka wanaanzisha Amen. Kwa nini mliletewa madhehebu ya kulia? Wao wakapeleka madhehebu ya kucheka. Kwa hiyo wanacheka mpaka wanajikojolea ikiwezekana. Ukicheka hapa, si unaongeza siku. Moyo wako unakunjuka, sura yako inakunjuka. Angalia watu ambao hawacheki. Hata akipaka mafuta yanawahi kuisha mwilini. Haleluya. Maadui wako wengi au ni wengi, ila nataka niweze kukuonesha ambao hata wewe ulikuwa huwa wazi kabisa kama ni maadui wanaoweza kuwa ni maadui zako. Na pia tunaweza kama nilivyosema, migogoro hailetwi na watu, unajiletea mwenyewe. Na kila mtu hapa ana migogoro yake ya ndani. Nilikuwa nafundisha siku ile nikasema, ni nani anayechanganya watu? Kwa sababu watu wamechanganyikiwa. Who is confuser? Everybody is confused. Kwa nini watu wamechanganyikiwa? Na kwa nini watu wanachanganya wenzao? Kwa sababu ndani yao wamechanganyikiwa. Ukishachanganyikiwa unaanza kuwachanganya na wengine. Sisi hatutaki kuchanganyikiwa. Wacha wachanganyikiwe wao, wanataka kuchanganyikiwa. Sisi tunataka furaha, amani na afya njema. Mungu arejeshe amani ambayo tumeitelekeza, afya tulizozitelekeza. Jioni ya leo, omba kama ndani yako kuna migogoro au mgogoro wa aina yoyote kwenye nafsi yako, uambie huo mgogoro ukuachie, uwe huru. Leo tunatakiwa kufunguliwa, tuwe huru kweli kweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ukifunguliwa hapa, hutawaza sijui nani nani, vitu gani gani, utaviacha hivyo. Utatembea ukiwa mtu huru na ukijua wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anashughulika na mahitaji yako yote. Anasema mtwike yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu yote. Uko hapa kwa ajili ya kumtwika yeye fadhaa zako zote, anayejishughulisha na mambo yako. Achana na migogoro kwenye moyo wako, achana na mawazo mabaya, achana na maneno ya ovyo, achana na kauli mbaya, achana na tabia zote. Zote hizo ni migogoro. Nataka migogoro ikuachie jioni ya leo. Uwe free, uwe huru. Unaweza ukapata uhuru lakini usiwe huru. Na wako watu waliookoka lakini bado hawajaokolewa. Kuna msemo unasema niokoke ili niokoe ili niokoke. Kuna kuokoka na kuokolewa. Maana unataka wewe uwe kama Yesu anavyotaka uwe. Jioni ya leo, atakaye kupenda maisha na auzuie ulimi wake usinene maneno mabaya. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, achana na maneno mabaya, achana na taarifa mbaya, achana na vitu vibaya vinavyokuja kuharibu image ya Mungu kwenye maisha yako, kuharibu sura yako. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, nimesikia neno lako juu ya adui namba moja kwenye maisha yangu. Jioni ya leo nimeamini kabisa kwamba mimi nilikuwa sijui kwamba giza ni kutokujua, na kutokujua kunaweza kuniangamiza. Kutokujua kunaweza kusababisha hofu. Kutokujua kunaweza kusababisha taarifa mbaya. Kutokujua kunaweza kusababisha maadui wengine waingie, vitu vibaya viingie, tabia mbaya ziingie, mimi mwenyewe nikawa adui wa mafanikio yangu. Nakataa kila mgogoro niliouanzisha kwa jina. Anza kuomba migogoro ikuachie. Anza kuomba migogoro ikuachie. Toa hiyo migogoro ndani ya moyo wako. Toa kuchanganyikiwa kukuachie, kujichanganya kuachie, mawazo mabaya toka, magonjwa na maradhi yaliyokuja kwa sababu ya udhaifu ulioko ndani ya moyo wako, moyo wa udanganyifu una mawazo.
Heri na